Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametangaza kuunga mkono mfumo wa ugavi wa rasilimali za taifa kwa misingi ya idadi ya watu, ukipenda one man one shilling. Raila alisema haya leo katika afisi za ODM hapa jijini Nairobi. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri ni kwamba matamshi haya ya Raila sasa yameashiria kwamba Raila atakuwa upande mmoja na naibu rais Rigathi Gachagua katika kile kinachoonekana ni kufufua nia ya ajenda kuu ya BBI.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amevunja kimya chake kuhusiana na mjadala tatanishi wa ugawi wa rasilimali za umma kwa msingi wa idadi ya watu, yani one man, one vote, one shilling. Raila anasema kwamba njia hiyo ya kugawa rasilimali za umma ndiyo mwafaka zaidi ya kufanikisha ukuaji wa nchi kwa usawa katika pembe zote. Kinara wa upinzani anasema kauli yake si ya kutafuta umaarufu, bali mfumo bora zaidi kwa manufaa ya uchumi wa taifa na wananchi wake.
And that's why we're saying, we talk, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally.
Katika kile kinaonekana kama kauli ya kuunga mkono ajenda ya aliyekuwa mgombea mwenza Martha Karua katika mkutano wa Limuru 3, Raila anasema kwamba ugatuzi unahusu usawa katika kugawana rasilimali nchini. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ndiye aliyefufua mjadala wenyewe aliposisitiza kwamba mfumo huo wa ugawaji wa rasilimali za umma ndiyo mwafaka, jambo linaloonekana kumtenganisha na mdosi wake na wengine serikalini wanaopinga ajenda hiyo. Katika hotuba yake kwenye maombi ya kitaifa, Rais Ruto aliweka wazi kwamba haungi mkono mpango wa kugawa rasilimali kwa msingi ya idadi ya watu katika kile kilikuwa dhahiri ni kumpinga ajenda ya naibu wake. Alipoulizwa iwapo atasaidiana na Gachagua katika msukumo wa ajenda hiyo ya ugawi wa mali ya umma kwa idadi ya watu, Raila alisema yuko tayari.
I'm working with everybody in this country, nobody specifically. Deputy President Gachagua is a member of the government. So he is seen the light. He's a Saul who has now become a Paul.
Pia wabunge kutoka maeneo tofauti tofauti wamejitosa katika mjadala huo.
Tunasema kama Mount Kenya tungependelea one man one vote one shilling. Hii shilingi itatoka wapi? Kuna mwenzetu alisema hii sheria inaongea sana kuhusu vile tunagawana rasilimali, lakini haisemi hii rasilimali inatoka wapi.
Mjadala huu umeibuka tena kwa mara ya kwanza tangu mswada wa BBI kuubwaga nje. Ndani ya BBI, ugawaji wa fedha kwa msingi ya idadi ya watu ulikuwa umekolezewa. Chini ya kanuni ya sasa ya kugawana fedha na mapato ya serikali, idadi ya watu inashughulikia asilimia 45, sehemu ya msingi sawa asilimia 25, kukabili umaskini asilimia 20, upana wa ardhi asilimia 8 na uwajibikaji wa kifedha asilimia 2. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.